Bana, kama unavyoona mazingira yalivyo katika soko la Senene hapa Bukoba Manispaa, wadau wamejaa, wafanya biashara wamejaa, lakini wapenzi wapenda senene kwa sababu kwa Bukoba au kwa Kagera bana, wanapenda sana kitoweo cha senene. Ni kitu ambacho wanakipenda sana, wanakitumia kama mboga, kama kiburudisho pia, lakini pia moja kati ya kitu ambacho wanakikubali sana. Wadau wamejitokeza kwa wingi, tunataka tupige nao story tujue mbona siku nyingine walikuwa wajitokezi, lakini leo watu wako wengi sana. Mambo vipi mfanyabiashara?
Salama tu blaza.
Tunakuona hapo 500 500 nini?
Hey, 500 vavele. Si unajua watu wamejitokeza leo kununua senene. Kwa hiyo na sisi inabidi tuangalie kama tutapata riziki.
Kwa hiyo unaona unanufaika.
Mimi lazima ninufaike kwa sababu mtu akija kununua velo hapa, akija kununua senene, hawezi kosa kununua velo, lazima anunue velo ili afanye nini? Apate senene.
Wewe waga unaitegemea hiyo biashara kila siku au leo ndo umeamua kujikita zaidi?
Amna, mimi saa nyingine waga nauzia kule, lakini kwa sababu nimeona mkusanyiko wa watu ulio hapa, ndio maana nimeona nisogee huku, make hela hapa mzunguko ni mwingi sana. Kwa hiyo nimeona bora nisogee hapa ili nipate kuuza.
Kwa hiyo mzigo ni mkubwa sana naona, au na wewe umechukua senene?
Amna, sio senene, huu ndo mzigo kama mnavyoona.
Ni mzigo wa mifuko.
Mzigo wa mifuko. Kama mnavyoona hii mifuko hii. Mifuko ina akili sana hii.
Ina akili sana. Kuna mifuko yenye akili.
Huu mfuko unaweza ukautuma senene ukakupelekea mpaka kwako.
Acha kutuvuruga wewe. Lakini vipi kwa biashara hii unavyoiona leo, unatamani kipi kifanyike sasa ili biashara izidi kukua?
Mimi naona serikali naona ingetuwekea miundombinu kidogo hapa. Ituwekee make watu wanahangaika, senene wanaziweka chini.
Miundombinu kama
Kwa hiyo tunaomba tutengeneze ili mradi hapa watu wauze senene kwa wepesi.
Kama unaona changamoto iliyoko hapa, mambo yamependeza, senene zimepatikana kwa wingi. Sema sasa kilichokuwa tunakiomba kwa wakati kama unaona mazingira naona kama vile yanabana, basi serikali ingeweza kufanya ima kutupanulia angalau tukatoka upande wa barabara, kwa sababu kule kuangalia mkusanyiko wa watu na ajali zikatokea, kwa sababu senene zipo karibu na barabara. Kiukweli senene za kwetu tunazipenda, kiukweli na zinatufurahisha kiukweli, kwa kila mmoja yupo kwa ajili ya senene, unaona. Sema mazingira tuliyopo yanabana, alafu na isitoshe naona watu hivyo walivyo kwa wingi sana wamejitokeza kununua senene. Kikubwa cha msingi tuweze kupata maboresho zaidi ili tupate sehemu iliyo tulivu, kila mmoja aweze kunufaika na kila anachokipenda.
Tuko na mdau mwingine hapa, senene ameshampandia hadi kwenye nani hapo. Ah, wewe hujamuona huyo. Senene si huyo hapa. Bwana Siri, umemchukua senene huyu? Bwana, senene ni wengi sana.
Senene wengi huku Bukoba kweli aisee.
Vipi lakini wewe unafurahia kwa hali unavyoiona mazingira jinsi yalivyo au wewe unachukuliaje?
Yani hii hali yani mimi naona yani ni nzuri sana yani, maana tunapata yani kama senene hapo hivi, senene wengi wanaitegemea kama chakula nini. Yani kama mboga yani tuseme hivi yani.
Ni kama sikukuu vile.
Yani kama sikukuu hapa hivi mpaka wengine hapa wamepita wanasema hapa kama Dar es Salaam fulani hivi nini.
Kama Kariakoo fulani.
Kariakoo nini hivi hapa kwa aisee.
Lakini vipi kuhusiana na watu wengine wanalalamikia miundombinu na nini kwamba barabara imebanwa sana? Kama mtu ambaye unaitumia barabara, unashauri nini serikali katika upande huu?
Yani kuhusu hiyo barabara sisi tulikuwa tunaomba tu yani waipanue tu barabara ili mradi na wafanyabiashara wakae pembeni na sisi mabodaboda tuweze kupita vizuri, maana ikipita kama basi hapa hivi na basi nyingine yani inakuwa ni msongamano mkubwa sana yani.
Umesema watu wengine wanasema hapa kama Dar es Salaam. Kuna watu wengi wanakutazama sasa hivi ulimwenguni huko. Hebu waelezee kitoweo cha senene kinatumika hasa kwa namna gani na nyie kama wanabukoba mnakichukuliaje?
Yani senene sisi tunaichukulia kama yani ujio mkubwa wa kwetu kutokana na senene yani tumepata yani cheo kikubwa kupata huku senene Bukoba. Ni senene ambayo yani watu wanaipenda sana mpaka utamkuta hata mzungu kabisa anakuja kuchukua senene huku. Maka yani imekuwa mpaka mzungu yani anakuja kununua senene huku mu Afrika, yani anamuuzia mzungu senene mpaka anakula.
Kuna wazungu kabisa.
Naona kuna wengine wanawaita wadudu lakini wakishaonja moja mpaka wote wanasema kweli ni mboga kweli.
Hebu tuambie hali ya biashara ikoje, maana leo naona watu ni wengi sana.
Hali ya biashara ni senene. Senene wamekuwa wengi na tunauza kama kawaida.
Na senene wakiwa wengi kama hivi, biashara inaenda vizuri?
Inaenda hivyo hivyo, hela ndaa hamna. Tunawabembeleza wateja kawaida tu wanachukua.
Kwa hiyo senene wakiwa wengi wateja wanabembelezwa.
Wanabembelezwa ikiwa ndogo na sisi tuna bargain tu. Lakini wakiwa wengi hivyo tunawabembeleza wateja.
Kwa hiyo kipindi kizuri cha kufanya biashara ya senene na ukapiga hela kama wewe mkamataji ni kipindi ambapo wako wengi au wako wachache?
Kipindi ambako wako wachache kwa kweli. Wakiwa wachache na wewe mwenyewe una enjoy. Lakini wakiwa wengi kama hivi, wanakukamata tu.
Kwa hiyo bei zake leo zikoje kama tunavyoona?
Kama hivi hapa kikombe ambayo imenyonyolewa ni 3,000. Kama hivi nicho kishika hiki inaenda 40,000, 45.
Kiroba kama hichi.
Kiroba kama hiki 40, 45.
Na kipindi ambapo wamepungua kikombe kinakuwaje?
10,000. 10,000.
Kwa hiyo kutoka 10,000 kimeshuka hadi 3,000.
3,000. Senene wamekuwa wengi hapo.
Lakini kama mfanyabiashara tunaona miundombinu jinsi ilivyo, ungetamani serikali ifanye nini ili soko la senene lizidi kuwa kubwa na lifanye vizuri? Kama mfanyabiashara.
Kama mfanyabiashara kama mimi hapa, labda wenyewe serikali wanaweza wakapita pita kama mlivyopita hivi, wakajionea wenyewe, wakaja wakatupa ushauri kwamba tunaweza mkafanya hivi mkafanya hivi, kwa sababu sisi wenyewe serikali yenyewe ndio inaweza ikapita pita ikatuelekeza kwamba mnaweza mkafanya hivi mkafanya hivi, lakini sisi wenyewe bila serikali
mambo hayawezi kwenda.
Mambo hayawezi kwenda kwa kweli.
Haya bana,
Ikipita katuelekeza hivi na hivi, sisi tunaenda nao tu.
Sawa, katika soko la Senene Bukoba leo mambo yamefana sana. Tunaona wafanyabiashara ni wengi, lakini pia wanunuzi ni wengi. Lakini pia mwananchi yupo. Mwananchi vipi?
Shwari bro.
Umekuja kufanya nini hapa mwananchi?
Hapa nimekuja kuchukua senene hapa.
Hapa tunaongelea senene, sio Yanga. Komrazi.
Sio Yanga, Yanga ya mabingwa tuizungumzie.
Sio Yanga, tunaongelea senene.
Tunaongelea senene kwa leo, ndio.
Leo unaonaje biashara ikoje?
Biashara ya senene leo ni nzuri kiufupi. Senene wamepatikana wengi kidogo, kama sisi ambao tuna kipato cha chini tumeweza kupata senene, na sisi kwa uwezo wetu tumepata kidogo kununua kwa bei market.
Ukisema kipato cha chini unamaanisha nini?
Kwa sababu sisi ambao tunajihangaikia kutafuta moja mbili tatu, hatuwezi kununua kile kikombe kiwa hichi hapa kinanunuliwa shilingi 10,000, ila kama hivi shilingi 3,000, na mimi mwenyewe najichanga changa zinaosha magari hapo hivi, Naweza nikapata hiyo buku tatu.
Unaweza ukapata. Kwa hiyo kipindi ambapo senene hawako wengi, wewe uwaga usogei kabisa maeneo haya.
Huwezi kunikuta.
Lakini kwa sasa hivi kwa sababu senene wako wengi vizuri, unaweza kuafford.
Hapa nachukua nampelekea hata bi mkubwa huko anafanya mambo.
Safi sana. Nimekutana na wamenyaji katika harakati leo katika soko la Senene hapa Bukoba Manispaa. Nimekutana na wamenyaji kwa sababu kila mtu ana kitengo chake. Kuna wale wanaouza kule, kuna wale ambao wananunua, lakini pia kuna wamenyaji, na nimekutana nao hapa, tutazungumza nao kidogo kile ambacho wanakifanya. Bana, salama hapa?
Ndiyo, salama.
Tumewakuta kwenye shughuli zenu za umenyaji. Hebu tuelezee kidogo shughuli zinakwendaje leo?
Shughuli zinaenda vizuri kama vile ulivyoona senene zilikuwa nyingi, lakini na wale wanunuzi wanaonunua viroba vya senene vile vikubwa vikubwa, sisi wanyonyozi, ni kwamba wanasema kwamba senene walikuwa na gharama kubwa. Lakini licha ya gharama kubwa, na sisi wanyonyozi pia tunalalamika. Kila mwaka huwa ni shilingi 500 kikombe, tena kikombe kikubwa. Akishapima hicho kikombe kikubwa, akienda kule anapima ka kikombe kadogo kwa wale wanunuzi. Kwa hiyo sisi wanyonyozi bado tu tunalalamika. Kile kikombe kinachopimwa pale kuwapimia wanunuzi, watupimie na sisi wanyonyozi kile kile.
Kwa hiyo ukisema wanyonyozi ni nyie ambao mnachukua jukumu la kumenya.
Ndiyo.
Kwa hiyo watu wananunua kule senene wanaleta hapa, zinamenywa hapa.
Ndiyo.
Kwa hiyo kwa kikombe kimoja ni shilingi
500 kwa sisi wanyonyozi. Tusijue wale wanaouza, wale walionunua wanauza kwa bei gani kile kikombe kikubwa wanachokipima. Ndiyo.
Lakini vipi biashara inakwendaje sasa?
Inafuatana na hali ya hewa ilivyo, maana unaweza ukakuta saa nyingine senene ni wengi hawana wanunuzi. Senene ni kidogo wanapata wanunuzi wenyewe.
Kwa upande wenu nyie wanyonyozi mnajiita hivyo, mngependa kipi ambacho kifanyike ili na nyie mnufaike kama wanavyonufaika watu wengine?
Au tunao wanyonyolea watuongezee mshahara. Na sisi watuongezee hela, hicho kikombe cha 500 walau kiwe 1000 au 800.
Na shughuli huwaga inaenda muda gani? Kama sasa hivi nawaona mpo hapa, jua ni kali na nini, lakini mnaweza mkafika hadi muda gani mko katika kazi hii?
Inategemea na zile senene, kama ni nyingi tunaweza tukafika kuanzia saa 1 mpaka saa 12 au saa 9. Ndiyo.
Basi ndo hivyo, hao ndo wanyonyozi na wenyewe wanaomba waongezewe mshahara. Bana, mshahara mdogo eh?
Ndiyo, mshahara ni mdogo. Kwa tunaomba tuongezewe.
Angalau ifike shilingi ngapi sasa?
Ifike hata 800 au 1000.
Kwa kikombe kimoja.
Maana wanauza kikombe kile ni kidogo.
Wanauzia kwenye kikombe kidogo, afu sisi tukimenya wanapima kikombe kikubwa. Kwa hiyo watuongezee hata mshahara. Maana tunashinda hapa kwenye jua, jua linatupiga. Unakaa saa nzima unamenya kikombe kimoja, wanakupa 500. Kwa hiyo watuongezeepo hata iwe 800 au 1000. Habari ndio hii.
Sawa, kama tulivyoona hapa ndo sehemu ambapo senene unaenda hawana maganda wala nini. Na umesikia hapa wanasema kwamba waongezewe mshahara. Kikombe kikubwa kweli 500, lakini wanaomba angalau ifike 800 au 1000. Nafikiri wale ambao ni watu ambao wanaleta senene hapa ili zimenywe wameshasikia. Wanakuambia kazi na dawa. Nimefika sehemu ambapo nimepata na senene wa kuonja kidogo. Sio wachache, sio wachache. Wanakuambia wafanye biashara kwamba senene wakiwa wengi ambao ni wabichi wakipatikana kwa wingi, basi ya biashara inabadilika kidogo pia kwa wale ambao tayari wameshakaangwa. Na nimefika sehemu ambapo wanauza waliokaangwa tayari na nimepatiwa wa kutosha, naonja kama hivi. Lakini ukija siku nyingine wa kuonja wachache, lakini leo wako wengi sana. Leo bwana, tumekupa taarifa kamili kuhusiana na biashara ya senene, namna ambavyo imefanya vizuri au imefana katika siku ya leo.